Naam, mwanamichezo popote pale ulipo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, karibu sana tuzungumze michezo. Leo nakufahamisha jambo zuri ambalo tunakuletea mtazamaji wa Mpenja TV. Hapa nilipo ni ndani ya dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, ambapo kesho kunapigwa mchezo wa Ligi ya Mabingwa Afrika, Simba dhidi ya wageni wao au mahasimu Raja Casablanca kutoka nchini Morocco. Na haya ni mazoezi ya Simba ya mwisho kuelekea mchezo huo. Tutawashuhudia pia Raja Casablanca baadaye wakifanya mazoezi, lakini kwa sasa mapema tunamshuhudia mnyama hapa Lunyas Simba Sports Club ambaye anashiriki Ligi ya Mabingwa msimu huu akiwa kundi C, kundi lake likiwa na idadi ya timu nne, Raja Casablanca akiwa Horoya anashika nafasi ya pili, Simba Sports Club akishika nafasi ya tatu, ya nne akishika Vipers kutoka nchini Uganda. Kesho tunashuhudia mchezo wa Ligi ya Mabingwa Afrika hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa, na taratibu tayari tunaanza kuhesabu masaa kuelekea mchezo huo. Sio mengi sana na muda unakwenda, utafika kesho inshallah tutashuhudia mnyama akimenyana hapa na Raja Casablanca. Tayari wameshatua Tanzania na wao muda ukifika watafanya mazoezi hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Mpenja TV tuko hapa kwa ajili ya kuletea mazoezi na kila ambacho kinajiri kwa wachezaji wa Simba. Fuatilia Mpenja TV kwani una vingi vya kuona na kufurahi kwenye hichi ambacho kinaendelea hapa. Mimi ni Hussein Mchomvu, Diego Kipaza mikono salama. Nyuma ya kamera ni Albert Mringo. Taarifa nzuri ni kwamba Mpenja TV tunapewa udhamini mnono na Vunja Bei. Hawa ni wauzaji na watengenezaji wa jezi za Simba pamoja na Singida Big Stars. Pia usisahau tuko na Mine Labs. Hawa ni wataalamu wa kupima madini kwa viwango vya kimataifa, wanapatikana Mbeya. Fika kwa ajili ya huduma bora ya upimaji wa madini nzuri kuliko vitu vingine vingi ambavyo umewahi kuvisikia. Tuko na Silent Ocean. Hawa ni mabingwa kusafirisha mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki kuja Tanzania na Afrika Mashariki na Kati kwa ujumla. Wanaitwa Simba wa Bahari. Kama Simba unaona hapa akifanya mazoezi ya kujiandaa na mchezo wa Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya Raja Casablanca. Wekundu wa Msimbazi wale wanajiandaa mchezo wa pili wa hatua ya makundi Ligi ya Mabingwa Afrika. Mchezo wa kwanza ulikuwa ni dhidi ya Horoya ambao ulitamatika kwa mnyama kupoteza kwa idadi ya goli moja. Jumamosi inshallah, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, tunamshuhudia tena mnyama Simba Sports Club akikimenya ama akimenyana na majanti kutoka nchini Morocco, Raja Casablanca. Hapa ni Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Kaa na sisi Mpenja TV.
Chukua hata ya mlingo.
Fine.
Sako, how are you? I'm good.
Kaka vipi? Wana wachelewi. Nipe kadi.
Mwanangu, leta hiyo kadi.
Sawa.
Hawajaja hapa. Sasa shangaa mnavyowasema sema.
Sema kweli. Yanga alicheza.
Sema sikufichi, umesikia nikwambie mzee? Ile media team ni ndogo sana. Unaona pale? Hadi VIP hata huko
Inonga. Ndio ufundi unapotoka.
Mazoezi ya Simba nataka watengenezee video zao 40. Mazoezi ya Simba nataka watengenezee video zao 20. Sasa dakika mbili mbili zije. Inonga na Bereka.
Tongoza atangulie kwanza. Atangulie kwanza.
Unamtongoza?
Kidogo.
Naomba stendi. Sijakujua. Yule dada anasema wanasema wakanituma stendi. Mimi nilikuwa sijui, alafu mabechi yangu ni mimi sasa nikasema nimempa nani? Ungenipa mabechi mimi.
Kwa
Mimi nilizungumza mabechi yangu mimi.
Sawa, yoma wako wanne wanne kwa.
Hawa ni Simba ambao wanafanya mazoezi yao ya mwisho hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa kuelekea mchezo wa hapo kesho dhidi ya Green Eagles kutoka Morocco, Raja Casablanca. Mchezo wa Ligi ya Mabingwa Afrika hatua ya makundi, ikiwa ni mchezo wa pili kwa Simba na mchezo wa pili pia kwa Raja Casablanca kwenye hatua ya makundi msimu huu. Kumbukumbu nzuri ni kwamba mchezo wa kwanza kwa mpinzani wa Simba Raja Casablanca alimaliza kwa ushindi wa goli 5 na kuchukua alama 3 muhimu na kumfanya aongoze kundi C. Lakini mchezo wa kwanza kwa Lunyas Simba Sports Club alimaliza kwa kudondosha alama 3 kwenye taifa la Guinea dhidi ya Horoya kwa kichapo cha goli 1-0. Kesho tunashuhudia majanti hawa wawili wakimenyana kunako dimba la Benjamin Mkapa. Simba ni mkubwa wa Tanzania, Raja Casablanca ni mkubwa pale nchini Morocco. Tutashuhudia mchezo wa aina yake. Kama unavyoona hapo mtazamaji wa Mpenja TV, kikosi cha Simba kimekamilika, wapo nyota hapo wa kadha wa kadha ambao wengi wanatamani kuwaona kwenye mchezo wa kesho. Clatous Chota Chama Triple C yupo hapo, Enoki Nonga, Baka Varane, Joash Onyango yuko pia, MP Moses Phiri, Jonas Gerard Mkude Nungunungu yuko pia, Mohamed Hussein Zimbwe Junior, Pape Ousmane Sakho na staili yake mpya ya nywele pia yuko miongoni mwa nyota ambao wanafanya mazoezi ya mwisho kuelekea mchezo wa kesho. Sawa Dogo yupo, Jean Beleke Congolese International pia naye yumo, akuwa nyuma yupo pia hapa Momo Utara. Wengi tunapenda kumuita Momo kwa wale wajuzi wa kutengeneza majina ya utani kwa wachezaji. Dancing Rasta Kibu D naye ni mmoja wa wachezaji ambao wanafanya mazoezi ya mwisho kuelekea mchezo wa kesho. Saido Ntibazonkiza, maswali yalikuwa mengi kuhusu mchezo wa kwanza, lakini leo anafanya mazoezi kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Raja Casablanca. Yuko hapo Saido Ntibazonkiza, moja ya nyota wenye namba nzuri sana upande wa pasi za mwisho na magoli kwa viungo wa Simba, na nyota pia kadha wa kadha, Muzamiru Yasin Selemba wanapenda kumuita Punda, pia naye yuko hapa, Nasor Kapama, Kenneth Wilson Juma na yuko pia Captain John Raphael Bocco na nyota wengine.